Yako. Yaisha kutokea kama haya?
Kwa mimi haijawahi kunitokea, isipokuwa nimeona kwa baadhi ya rafiki zangu. Kwa kweli sio tabia nzuri na ni tabia mbaya, na imesababisha baadhi ya wateja kutokuweza kuamini katika huduma ambazo tunafanya. Kwa sababu unakuta mtu aliumizwa na MC fulani, basi anachukulia wale ni sawa sawa. Like
Na kuna wengine wanachukua tarehe moja hiyo hiyo wanachukua mara mbili.
huku na huku.
Juzi kati tumeona kuna tukio limetokea, sio tulizungumzie sana, lakini kuna tukio lilitokea juzi kati.
Ni kweli.
Kidogo kulikuwa na mkanganyiko.
Ni kweli.
Unaitazamaje wewe hii?
Kwa kweli nilipokea katika hali ya kushangaa. Mhusika wa ile tukio ni rafiki yangu na nilijaribu kumcheki kupitia Instagram. Nikamwambia mwana vipi, nimeona hali iliyotokea. Lakini hakunijibu. Nikachukulia tu pengine hakupenda, labda ni rafiki yangu. Lakini sio kitu kizuri, na nimeona wengi sana wakizungumza juu ya hilo. Hata chama chetu cha ushereheshaji saa niliona pia walikuwa wametoa angalizo kuhusu.